Pasi mingi mingi.
Hawa leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, balozi wa Grant. Nimefarijika, nimefurahi, tumecheza na timu moja bora, tumecheza na JKT. Nimefarijika, kikosi changu kimeonyesha kwamba Simba tunahitaji kitu cha aina gani, na nikiangalia tumetoka kwenye mechi mbili kama tatu, ziko zote mechi big big. Kwa hiyo kwa kifupi nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno na imezilisha. Timu yenye quality ndio inapata matokeo. Tumewafunga JKT, wamelizika, hakuna dhuluma ya aina yoyote, na Chama ndio ule ule, na bahati iliyoje wamefungwa goli na Chama. Chama ambaye sasa hivi goli lake linaongelewa na dunia nzima. Kwa hiyo ndio bahati waliopata JKT.
Chama ameonyesha kwamba hakubahatisha.
Hakubahatisha na kwanza kufungwa na Chama na man of the match na Chama. Kwa hiyo wao wenyewe kwa kifupi binafsi wamelizika. Tumetoka salama usalimini, afukuzwi kocha, alifukuzwi technical bench, hakuna aliyodhulumiwa, hakuna penalti aina yoyote tulodhulumu wala tulodhulumiwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata.
Watani nao wanazidi kusogea, leo wameshinda dhidi ya KMC.
Taarifa zao ninazo. KMC kama ingekuwa ndio mpira fair, leo alikuwa anapata penalti mbili clear.
Kwamba mpira haujawa fair.
Wameonewa.
Kwa nini?
Penalti mbili, kuna beki wao jamaa zetu wale na miguu mirefu ule kama mara mbili. Moja kakita hivi, nyingine kasukuma. Zote zilikuwa penalti, lakini KMC wamenyimwa na hawana pa kulalamikia. Wamezulumiwa pa kulalamikia, wamezulumiwa kinoma noma.
Hawana?
Nawapongeza KMC, nilivyoangalia wamejitahidi, na kama ingekuwa labda watano wamepata matokeo sahihi kwa KMC, kocha leo asingefurumusha. Kocha wao amemfurumusha tayari.
Umeona? Taarifa kwa umma tena wanasema wamemfuta kazi.
Kama timu ina performance nzuri, kocha unamtimua nini? Hivyo leo hii Simba tumepata goli moja, si ndio? Na JKT. Wao si wamepata goli moja na KMC. Unamfukuzaje kocha? Kocha unamfukuza kwa lipi? Na kadri siku zinavyokwenda tena sasa hivi kumtimua kocha ndio washajichanganya kabisa.
Nadhani hapa alama zinakwenda kuanguka.
Kwa mchezo wa mpira lolote linawezekana. Lolote linawezekana, lolote. Mimi sina wasiwasi hata kidogo.
Alama 5 ni nyingi, tena sasa hivi zimeongezeka tena.
Kwenye ligi bado nyepesi. Nachoambia tu wana Simba tuendeleze tu dua na sala, tuisupport timu yetu. Na imani kabisa tutafanikiwa pasi na shaka na yote.
Zinabaki 5 zile zile.
Kama kawaida. Bado kama michezo 9.
Mmeongeza 3 na nyinyi mmeongeza 3.
9, kuna michezo kama 9. Na jinsi ninavyoona timu yao ilivyokuwa tia maji tia maji kadri siku zinavyokwenda hivi, lolote linawezekana. Najua wataenda kudondokea wapi.
Wewe mnaombea njaa sasa.
Ndio maana yake hatua hii ikifikia lazima tuombeane njaa. Tuombeane njaa. Kama ninavyoichukia hiyo nyumba nyeupe hapo nje.
Itakuwa inawakwaza na hivi mnatumia uwanja wa nyumbani iko karibu.
Kila nikitoka nje nikichungulia hivi roho inaniuma, hii nyumba hii. Hii nyumba hii roho inaniuma.
Fanya maji hapo.
Roho inaniuma kweli kweli.
Sasa kurejesha magoli mawili.
Ile ndio football jinsi ilivyo. Ndio football ilivyo. Tulipata matokeo tangu tumepata uhuru kwa mara ya kwanza kwenye dabi ndo tunapata goli mbili kabla ya dakika 10. Kwa hiyo ndio ilivyo, ndio football jinsi ilivyo. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa poa, paka ajengewe vibanda.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.